Changanyika na watu na tasubiri na maudhi yao. Katika kuchanganyika na watu kutokezea maudhi, huyu kasema hili, huyu kasema hichi, huyu kafanya hichi, lakini mazali unachanganyika nao katika mambo ya khairi, ima khairi ya kidini au khairi ya kidunia, uko pamoja nao, basi Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema a'dhamu ajra, ana malipo makubwa sana kuliko ni muumini ambaye yule ambaye hataki kuchanganyika na watu na hataki kusubiri na maudhi yao. Na sio Uislamu kabisa. Mnapofarikiana nguvu zinatoweka.
Kwa awamu ya 8 sasa hivi, awamu zote zilizopita hatukupata ujio wa kiongozi wa ngazi ya juu kushiriki na sisi katika tendo la ibada tukufu kama hii. Wewe ni wa mwanzo Mheshimiwa. Jazakallah khair. Na tunashukuru katika miezi ya nyuma katika uongozi wako Mheshimiwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa alishiriki na sisi hapa kama Ijumaa tatu mfululizo, kikatuvutia sana kitendo kile. Na si hiyo tu ya kuja hapa, tunaona pia kwenye vyombo vya habari Mheshimiwa, jitihada zako unavyokutana na watu wa aina mbalimbali ambao ni Wazanzibari, bila kujali dini zao, bila kujali rangi zao, bila kujali asili yao, bila kujali madhehebu yao. Wewe lengo lako umetarget kuleta umoja na mshikamano wa Wazanzibari. Kwa hakika maneno yako yale yanatafsirika kwa vitendo jinsi unavyokwenda Mheshimiwa.
Kweli dhamira hii ya kuunganisha watu wote unaifanyia kazi kivitendo. Maana wengine wanasema hapa, lakini humu ndo Mungu anasema lima taquluna ma la tafaluna, kwa nini mnasema msiyoyatenda? Hayo mnayoyasema katika mdomo maanake yadhihirishwe na matendo. Ndicho anachokifanya Mheshimiwa Rais, na Mungu atamthibitisha inshallah.
Nimekuja kuswali pamoja nanyi, na waliotangulia hapa wamesema kwamba ni mara ya kwanza kwa kiongozi wa nchi kuja hapa kuswali pamoja nanyi. Mimi nasema tutaendeleza kushirikiana na waumini katika maeneo yote kwa madhehebu yote, kama ilivyosemwa kwenye hutuba kwamba tofauti zipo, lakini hazipaswi kuondoa umoja wetu kama Waislamu. Kwa hivyo alhamdulillah, nimeyapokea maneno yote yaliyosemwa leo hapa, na wosia wangu kwenu nyote Waislamu, basi tuyazingatie haya yaliyozungumzwa hapa.